Unatakana mke wako hata akikosa unampa sifa. Ukimwona mudi wake si mzuri kwa siku hiyo, unamwacha siku ile ana furaha, mkalishe chini, mwambie Mama Pendo, jana ulipika ugali ulikuwa mtamu, wajua uliungua. Sasa wataka kumleta, ulikuwa mtamu, lakini makosa sijui ni sufuria nitalaumu, sijui ni wewe ilikuwa nyepesi, labda ulikuwa mtamu, ulikuwa tu onja uchungu uchungu kwa mbali. Tubadilishe unga ama tufanye nini? Ule kwa mtoto wake bahati mbaya moto ulizidi nikaunguza. Pale umempiga mke wako kwa busara, wala hutamwambia usiunguze wala nini. Hapo umemwambia mke mwenye akili ataelewa. Na ndio unaona wanaume wengi hudharauliwa ndani ya nyumba kwa sababu hawajui kuzungumza. Midomo yao ni rahisi sana, hawafikirii kabla hawajatamka. Wewe uko na mama watoto wako, mmepishana kidogo juu ya mtoto. Mara nyingi huwa watoto ama nini, huu mtoto amefanya hivi, wewe unamkaripia mtoto kama mwanaume, mmekosana, mwataka kupigana naye. Hapo kutakuwa na penzi gani la mtoto na yeye na mama? Pale pale ukimrukia, ukimwambia si vizuri kumwambia mtoto hivyo, chukua umwambie maneno ya mapenzi kumvuruta karibu huyu mtoto, ndio kesho ukimkanya kitu asikie. Atakugeukia akwambie mimi ndakuchapa makofi hapa saa hii, usinifanye niende hasara hapa bure. Na yeye ezi kaa mwenyewe kabla hajatamka afikirie, nikitamka ili neno litaleta picha gani kwa watoto na kwa mke wangu, litaleta picha gani kwa majirani. Unaona? Kwa hivyo unakuta hiyo nyumba haiwezi kupanda, hiyo nyumba kila leo inaporomoka, kwa sababu hata ule mke akitaka kumwambia kitu hata mwambia tayari ushamwambia ndakupiga kofi uzimie, nitangoja nipigwe kofi nizimie, basi langu litakuwa tu ni kunyamaza, tuanguke hivyo hivyo.
Kando.